Abe mme wangu.
Mbona unachelewa?
Ah, nakuja mme wangu jamani, mme wangu tena mi napata tabu jamani, nyie Wasambaa na wivu. Kaa nimetoka kidogo tu sasa hivi tena kashaanza kuniita. Nakuja mme wangu, nakuja. Kaa bwana, nimemchoka huyu jamani, mwanaume anaita kaa kitu gani? Nikitoka tu kidogo huyu anaanza kuita, nikifanya nini huyo kidogo, lakini sema nampenda mme wangu, yuko vizuri sana kitandani. Ah, sio mbaya, yani ni fundi hatari mwenzenu, akinishika hivi akinifanyia hivi, ah, nachoka, siwezi kumchiti mume wangu. Mshoti nampenda yani kwa wivu. Ah, mimi nimechoka, niambie mume wangu jamani, wao. Ah, ah, niambie mume wangu.
Safi. Sasa mimi nataka niondoke.
Unaenda wapi tena jamani, mume wangu?
So unajua katika mihangaiko tu ya maisha. Sawa. Nitakuacha na mdogo wangu.
Ah, bwana, mimi mdogo wako huyo anakuwaga na kisilani kisilani kama nini. Ukiondoka anaanza kunisema sema hapa, mimi hata mdogo wako hata simuelewi kweli.
Sio kweli bwana.
Mume wangu, mimi nakwambia ukweli.
Nitaongea naye. Baba, mbona umsalimii wifi yako?
Poa. Wifi silipendi kama nini, umeling'ang'ania tu kama baraka za Bwana.
Kuja kutia mikofi.
Sokofi nioe hata mimi basi.
Wangu, umeona mdogo wako kauli zake anazoongea, mimi sipendi. Sipendi sana wifi kauli zako unazoongea kila siku.
We kelele wewe, ya kuhusu ya familia.
Sipendi kabisa. Biashara ya kukaa unamsemelezea mume wangu maneno sitaki.
Kelele huko. Kelele.
Mume wangu naye nampenda, ananipenda, ndo kashaniweka ndani hivyo.
Licheki. Gumegume limeshindikana lile.
Gumegume mwenyewe eh, mwangalie vile sura yake.
Lione kwanza. Lione lilivyo.
Nyewe watu wafupi wana shida eh.
Nyie ngoja ni tulieni kwanza, tulieni kwanza. Ngoja.
Mume wangu, mimi sipendi ndugu yako anavyokufanyia. Kwa nini ananifanyia hivyo?
Sawa basi, ngoja nitaongea naye. Ngoja nitaongea naye.